Zote
Kwa ajili yangu mimi aliuawa Kalvari.
Aniongoza tena,
aniongoza popote, nimwandame siku zote.
Kwa ajili
yangu mimi aliuawa Kalvari.
aliuawa, Oh, nitaongozwa
na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
Nitaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
usiku kucha,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
Cheza kwa Yesu namna hiyo. Hallelujah. Cheza tu kwa Yesu namna hiyo. Ah. Lanitosha,
lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake, mapenzi yake ni heri, yalitimizwa Kalvari.
Tena lanitosha,
lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake, mapenzi yake ni heri, yalitimizwa Kalvari.
Nitaongozwa,
nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
usiku kucha, Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
ninakumbuka, Cheza tu kwa Yesu namna hiyo. Cheza tu kwa Yesu. Ah, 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 ah. Nisikie vigelegele kwa Yesu. Nitaendelea mbele,
nitaendelea mbele pamoja naye milele.
Neno lake,
neno lake ni hiari, Bwana Yesu wa Kalvari.
Nitaendelea mbele,
nitaendelea mbele pamoja naye milele.
pamoja na Yesu, Neno lake,
neno lake ni hiari, Bwana Yesu wa Kalvari.
Bwana Yesu, Nitaongozwa,
nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
usiku kucha, Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
usiku kucha, Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
Cheza tu kwa Yesu namna hiyo. Ah, nisikie vigelegele kwa Yesu.
Chi,
chi, chi, chi, chi, chi, chi. Ah, namna hiyo tu taratibu. Hivyo, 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 hivyo. Oh, nitaongozwa,
nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
usiku kucha, Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
Oh,
nitaongozwa na Bwana
usiku kucha
na mchana. Yesu rafiki wa heri,
ninakumbuka Kalvari.
Nitaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
usiku kucha, Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
Makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu. Glory, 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 glory.
Tunatangaza mwaka uliokubaliwa.
Mwaka wa Bwana, tunatangaza mwaka uliokubaliwa.
Mwaka wa Bwana, mwaka wa Bwana, tunatangaza mwaka uliokubaliwa.
Mwaka wa Bwana, tunatangaza mwaka uliokubaliwa.
Mwaka wa Bwana, mwaka wa Bwana, tunatangaza mwaka uliokubaliwa.
Mwaka wa Bwana, tunatangaza mwaka uliokubaliwa.
Mwaka wa Bwana, mwaka wa Bwana, tunatangaza mwaka wa ushindi.
Mwaka wa Bwana, tunatangaza mwaka uliokubaliwa.
Mwaka wa Bwana, mwaka wa Bwana, tunatangaza mwaka wa kuvuka.
Mwaka wa Bwana, tunatangaza mwaka uliokubaliwa.
Mwaka wa Bwana, mwaka wa Bwana, tunatangaza mwaka uliokubaliwa.
Mwaka wa Bwana, tunatangaza mwaka uliokubaliwa.
Kwa kuwa jua lako
halitashuka tena,
wala mwezi wako Kwa kuwa jua lako
hautajitenga tena. halitashuka tena,
wala mwezi wako
hautajitenga tena.
Kwa kuwa Bwana mwenyewe
atakuwa nuru yako milele, milele na milele.
Kwa kuwa Bwana mwenyewe
atakuwa nuru yako milele, milele na milele.
Kwa kuwa jua lako
halitashuka tena,
wala mwezi wako Kwa kuwa
hautajitenga tena.
Tazama,
Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
wewe ni Mungu wetu, wewe wenye. Je, kuna neno?
Je, kuna neno gumu lolote
Je, kuna neno usilo, silo, usilo?
usilo liweza?
Tena tazama,
Tazama, wewe ni Bwana
wewe Yesu, wewe ni Mungu.
Mungu wa wote wenye mwili.
Paramosataya. Je, kuna neno?
Je, kuna neno gumu lolote
Paramosataya. Usilo.
usilo liweza?
Je, kuna neno? Je, kuna neno?
Je, kuna
Kuna neno? Kuna neno usilo liwe? Je, kuna neno?
Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza?
Je, kuna neno? Je, kuna neno? Je, kuna neno, Bwana wangu, usilo liwe?
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakuabudu wewe Mungu wa kweli, wewe Mungu wa ajabu, wewe Mungu wa miujiza, wewe Mungu mtakatifu usiyeshindwa na jambo lolote. Tunasogea usiku wa leo mbele zako mahali hapa. Mioyo yetu inakushukuru wewe e Bwana. Mioyo yetu inakuazimisha wewe Mungu. Mioyo yetu inakutukuza e Bwana. Umetenda mambo ya ajabu mno maishani mwetu. Tunazo sababu za kukushukuru usiku wa leo. Tunazo sababu za kukuinua wewe. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Hakuna mwenye nguvu kama zako. Hakuna mwenye mamlaka kama yako. Wewe ni Mungu wa miungu. Wewe ni Bwana wa mabwana. Haufananishwi na yeyote. Haufananishwi na kitu kingine. Ila wewe tu ni Mungu wa pekee. Wewe tu ni Mungu wa ajabu. Tunakuazimisha usiku wa leo. Tunakuabudu usiku wa leo. Pokea shukrani zetu e Bwana. Tunakukaribisha usiku wa leo, ukawe mahali hapa, uhudumie kila mmoja sawa sawa na makusudi yako. Tumekuja mbele zako ili tuone utendaji wako, ili tuone uweza wako, ili tuone maajabu yako, ili tuzione kazi zako. Ni katika jina la Yesu. Karibu Mungu mahali hapa. Karibu Roho Mtakatifu mahali hapa. Karibu Jehova mahali hapa. Usiku wa leo ukawa ni usiku wa wanawake, ukawa ni usiku wa vijana, ukawa ni usiku wa wanaume, kukumbukwa na wewe na kitu kingine, haufananishwi na chochote. Umetenda mambo ya kushangaza na mambo ya ajabu. Asante Bwana, asante Mtakatifu, asante Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Neno la shukrani siku ya leo linatoka Injili ya Luka sura ya 17 kuanzia mstari wa Injili ya Luka sura ya 17 kuanzia mstari wa 12. Injili ya Luka sura ya 17 kuanzia mstari wa 12. Nasoma kama ilivyoandikwa. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi Huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akawaambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la shukrani. Shukrani inatolewa baada ya mtu kufanyiwa mambo mazuri au mambo mema. Kwa kawaida unapotendewa jambo zuri au jambo jema, matarajio ya yule ambaye amekufanyia jambo jema au zuri, basi utasema neno la shukrani. Wanadamu wanapenda pale wamemfanyia mtu jambo zuri au jema, basi hata kusema asante. Tunaona katika Injili hii ya Luka Mtakatifu, Bwana Yesu alitenda jambo jema kwa watu 10 ambao kimsingi walikuwa na ugonjwa wa ukoma. Kipindi hicho ugonjwa wa ukoma ulikuwa hauna dawa, na mtu ambaye alipatikana na ugonjwa huo ililazimika atengwe na kupelekwa sehemu maalumu ambapo wanaishi watu wenye ukoma, ili ya kwamba asichangamane na watu wengine, yamkini akawaambukiza ugonjwa wa ukoma. Ni kama ilivyotokea hivi karibuni corona, watu ambao kwa vipimo wangegundulika kwamba wana corona walishauriwa kujitenga peke yao au kukaa sehemu ambako hawachangamani na watu wengine, kwa lengo wasiwaambukize watu wengine ugonjwa huo. Hivyo hivyo kipindi hicho ugonjwa wa ukoma ulikuwa ni ugonjwa hatari, ulikuwa hauna dawa, ulikuwa unatishia maisha ya mtu. Na kwa sababu hiyo wagonjwa wenye ukoma walijisikia huzuni kwa sababu walikoswa fursa ya kukaa na familia zao na kutengwa nazo. Kwa hiyo walikuwa hawana furaha. Kwanza walikuwa na magonjwa, lakini pia walitenganishwa na familia zao, walitenganishwa na wapendwa wao, kama ni mume au ni mke, kama ni watoto au wazazi, kwa sababu ya ugonjwa huo ambao ulikuwa ni hatari. Ili kuwaokoa familia na jamii na watu wengine, walilazimika kuishi sehemu peke yao, na walikuwa hawaruhusiwi kukaribia watu wengine au kuchangamana na watu wengine. Lakini walisikia habari ya kwamba Yesu ni mwema sana na anatenda miujiza na anaponya wagonjwa. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kwa imani walivunja protokali na sheria zilizowekwa za kuwafanya wakae peke yao, wasitoke kwenye kambi yao. Kwa imani wenye ukoma 10 walitoroka wakaenda mpaka eneo ambako Yesu alikuwa anafanya mahubiri. Na walipofika pale, neno la Mungu linasema hawakusogea karibu na Yesu alipokuwa, lakini wakijitambua hali waliokuwa nayo, Walisimama mbali. Hata hivyo walizungumza na kuomba kitu walichokuja kukipata kwa maana ya uponyaji. Wakamwambia, Bwana mkubwa, tunaomba uturehemu, tunaomba utuponye. Na Yesu Kristo aliposikia sauti yao akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kulikuwa na taratibu na sheria ya kwamba mtu anapotendewa jambo jema aende kujionyesha kwa makuhani ili akaitoe sadaka yake ya shukrani kwa Mungu kwa yale aliyomtendea. Kwa hiyo wakaondoka pale wanaenda. Wakati wakiwa wanatembea, miujiza ya uponyaji ilitokea katikati yao wote. Biblia inasema wakapata uponyaji, wakatakasika ukoma waliokuwa nao, wakapona ugonjwa ambao ulikuwa hauponyeki, wakapona ugonjwa ambao ulikuwa umewafanya watengane na familia zao, wakaponywa ugonjwa ambao ulikuwa umewafanya wasiwe na amani. Yesu akawatendea mema. Yesu akawatendea vizuri. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Baada ya kuona kwamba wamepona, yule mmoja akarudi kutoa neno la shukrani mbele za Bwana Yesu. Lakini wale wengine nadhani waliwahi, wengine labda waliwahi kwa wake zao, labda wengine waliwahi kwa wazazi wao, labda wengine waliwahi kwa familia zao, maana ni siku nyingi wametengwa na ugonjwa. Kwa hiyo unajua furaha inapozidi wakati mwingine unaweza ukakosea. Nadhani walikuwa na furaha ambayo ilikuwa sio ya kawaida katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hivyo, mmoja ambaye ni Msamaria, hawa wengine walikuwa ni Waisraeli, akarudi na kutoa neno la shukrani mbele za Bwana Yesu. Mstari wa 16, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akasema, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda watu wa shukrani. Moyo wa shukrani ni moyo mzuri ambao Mungu anaupenda. Yesu alipokea vizuri sana shukrani ya huyu ndugu na kauliza swali, mbona wameponywa wote 10? Kwa nini akaja mmoja tu kutoa neno la shukrani? Wapendwa, tunahitaji kuwa na moyo wa shukrani kwa Mungu wetu. Siku ya leo ambayo ni ya mwisho ya mwaka huu, tangu tumeanza Januari hadi leo Disemba katika mwaka 2024, kwa namna moja ama nyingine tumefika leo ni kwa uweza wa Bwana. Tumefika leo ni kwa mkono wa Mungu. Tulianza na ndugu zetu wengi, lakini wengine hatuko nao siku hii ya leo. Lakini mimi na wewe Mungu ametujalia tumekuja kumshukuru Mungu wa mbinguni. Ubarikiwe sana wewe ambaye umekuja usiku wa leo kumshukuru Mungu wa mbinguni. Mungu anapenda watu wanaomshukuru. Mungu anakufurahia wewe usiku wa leo, miongoni mwa wengi aliowatendea mema, lakini wewe umekuja kumshukuru Mungu wa mbinguni. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kibibilia, shukrani sio tu kwamba tunapofanyiwa mambo mazuri au mema, lakini kibibilia hata pale tunapotendewa Mambo ambayo sio mema, Mungu ametuambia ya kwamba tumshukuru. Katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 18, neno la Mungu linasema, shukuruni kwa kila jambo, kwa kuwa ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Hivyo hata kama ni wakati wa kuhuzunisha, hivyo hata kama mambo mengine hayajaenda vizuri katika maisha yetu, neno la Mungu linatuagiza kwamba tushukuru kwa kila jambo, maana Mungu anajua yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tulioko mahali hapa, sio kwamba mambo yetu yameenda vizuri yote tuliyotarajia katika mwaka huu. Kuna mengine hayajaenda vizuri kama ambavyo tulitarajia, lakini hata hivyo tunasimama mbele za Mungu kumshukuru Mungu kwa sababu yeye anajua mambo yote. Mungu anapendezwa na watu ambao wanamshukuru. Mungu anapendezwa na moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani unaendeleza baraka na uponyaji. Bwana Yesu alimwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Ina maana gani? Tunaposhukuru, baraka za Mungu zinaendelea maishani mwetu. Tunapomshukuru Mungu, uponyaji wa Mungu unaendelea maishani mwako. Unapomshukuru Mungu, mema mengi Mungu anaendelea kuyaachilia maishani mwako. Unapomshukuru Mungu, uweza wa Mungu unaendelea kuja katika maisha yako. Ndio maana Yesu akamwambia, inuka, imani yako imekuokoa, nenda kwa amani nyumbani mwako. Mungu alikuwa anamtakia mema mtu aliyekuja kutoa shukrani. Bwana Yesu alikuwa anamtakia uponyaji wa kudumu huyu aliyekuja kumshukuru. Bwana Yesu alikuwa anamtakia mema kwa sababu yeye ametambua kwamba ametendewa mema na yeye amekuja kumshukuru Mungu. Wangapi wako tayari siku ya leo kumshukuru Mungu kwa mema aliyowafanyia? Haleluya. Haleluya. Basi tutakwenda kuomba maombi ya kumshukuru Mungu kwa dakika 20 ili kumwambia Mungu asante kwa kutufikisha katika siku ya leo, ili kumwambia Mungu asante kwa mema uliotufanyia mwaka huu, ili kumwambia Mungu asante kwa baraka na uponyaji, kwa ulinzi wako na rehema zako, kwa huruma yako na upendo wako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kanisa sasa tusimame tuweze kumshukuru Mungu kwa dakika 20 kwa maneno ya kinywa chetu kumwambia Mungu asante. Na watu wa praise mtuongoze katika wimbo wa kuabudu, na kisha tutaingia katika kumshukuru Mungu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya.
Nasema asante kwa wema wako, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Tuko mwaka 2025. Tuko mwaka 2025.
Hallelujah. Hallelujah.
Heri ya mwaka mpya.
Makofi ya shangwe.
Heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya.
Makofi ya shangwe.
Heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya.
Makofi ya shangwe.
Heri ya mwaka mpya.
Makofi ya shangwe.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako Jehova, tunakushukuru kwa mema uliotenda katika maisha yetu katika mwaka 2024. Tangu mwaka ulipoanza Baba, tumeuona upendo wako Mungu, tumeona rehema yako Mungu, tumeziona kazi zako Mungu, tumeona uaminifu wako Mungu, tumeona fadhili zako. Tunakuja mbele zako usiku wa leo, ikiwa ni siku ya mwisho ya mwaka huu. Tunakushukuru Mungu kwa wema wako, tunakushukuru Mungu kwa kazi zako, kama ambavyo e Bwana ulipowaponya watu wenye ukoma. E Mungu, mtu mmoja alirudi na kusema asante, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye ulimtendea vizuri, wewe ambaye Mungu ulimtendea vema. Na sisi wanaume na wanawake usiku wa leo tunatambua Bwana umetutendea vizuri, tunatambua Mungu umetutendea vema. E Bwana, tunakushukuru katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu katika jina la Yesu. Tunakushukuru hasa kwa ulinzi wako, umetulinda katika siku zote za mwaka 2024. Umetulinda wakati wa mchana, umetulinda wakati wa usiku, umetulinda katika saa zote, umetulinda katika dakika zote. Mungu tunakushukuru, maana tunajua bila ulinzi wako tusingefika siku hii ya leo. Katika mwaka huu tulipougua, Bwana Yesu ulituponya. Tulipougua na malaria, Bwana Yesu ulituponya. Tulipougua na homa, Bwana Yesu ulituponya. Hata tulipolazwa, Mungu uponyaji wako umeonekana. Hata Mungu tulipochoka, Mungu ulituinua. Tunakushukuru kwa uponyaji wako. Amen.
Amen.
Wazazi mnatusomesha, wengine mnatumia gharama kubwa kupitia hapa mwanafunzi. Unapokuwa unampeleka mwanafunzi shuleni kisha unamuombea. Usiache kumwombea kwa sababu unapoacha kumwombea anaweza kuwa kijana wa mtaani, yaani hujafaidika naye chochote. Amina. Lakini huyu mtalii mnatusomesha ili tuende sehemu mbalimbali. Huyu mtalii katoka Tanzania anaenda Marekani. Amina. Huyu mkulima, bila huyu sisi wote hatuli. Unaweza kuwa na hela afu hamna chakula Tanzania, tunafanyeje? Kwa hiyo tukue tumheshimu na yeye. Amina. Huyu ndo daktari wetu. Ukiwa unaumwa, una shida yako yoyote, unamueleza tu, usimuogope. Amina. Hana sindano kali. Hawa hapa hawa ni watu wetu ofisini. Tunapokuwa pale tuna shida, hawa hapa wanatusaidia kuhesabu hela, wanatusaidia kupanga dokumenti zetu mbalimbali. Amina. Lakini kwa mpishi wetu hapa, mimi najua mama wote tunajua kupika. Amina. Kuna mama hajui kupika hapa? Sasa hivi hadi wababa wanajua kupika, si ndio?
Hapana, hapana, hayupo, sidhani.
Kwa mpishi wetu hapa, kama hujui unamtafuta. Lakini hawa wana mitindo yetu. Hem, sogeni mbele kidogo waone. Tafadhali hem, geuka nyuma kidogo. Hivi ni vitenge tumevidesign tu. Amina. Kwa hiyo unapoona mwanako ana kipaji kama hiki, usisite kumuendeleza. Sawa? Lakini huko kwa Masai, watu wengi tunaficha makabila yetu. Hataki yaonekane. Mwingine ukimwambia ni Mkuria, Wakuria anakataga mapanga. Lakini wa Masai amekumbuka mbali.
Kuna mtu alivyoona hivyo amekumbuka kabila lake. Amina.
Alikuwa anajikana, lakini sasa hivi amekumbuka mbali. Lakini kwa vijana wa mtaani tuendelee kuombea sana watoto wetu. Yaani tuwaombee. Yaani unapokuwa gotini kwa Mungu, hakikisha unaomba mwanako asiwe kama huyu. Amina. Hatujamaanisha ni kijana mbaya, amekuja kukuonesha mfano. Amina. Lakini kwa polisi, ngoja nikae mbali kidogo. Lakini huyu ni usalama wa hili kanisa, anatulinda sisi na mali zetu. Amina. Tunajua mlinzi mkuu ni Mungu, lakini kuna huyu hapa mwingine. Huyu hapa. Jamani, naomba mpige makofi kwanza kwa wazazi wetu wa kiroho. Hawa ni wazazi wetu wa kiroho. Usione hivi. Hawa akija kuwa wakubwa huko. Huyu ni baba mchungaji mzuri na huyu ni mama mchungaji mzuri. Amina.
Amina, amina.
Amina sana.
Asanteni.
Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi. Hata nikiwa nasali unajua na maanisha. So kama eti nilitenda wema kwa kujilinganisha na matendo